Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alajilla. Naam, ndugu wasikilizaji, ndugu wafuatiliaji wa darsa zetu za lugha ya Kiarabu kupitia kitabu chetu cha kwanza Durus Lughat al-Arabiyyati li ghairi natiqina biha, ikiwa tayari tumeshaingia ndani ya darsa ya 15, nayo ni darsa iliyoanzwa na malengo na tumeshakamilisha malengo yake. Tunaingia katika upande wa tarjama ya darsa hii, na kama tulivyozungumza kwamba darsa hii ni kama mwendelezo wa darsa ya nyuma. Darasa ya nyuma kwa darsa ya 14 ni kinyume cha darsa ya 15, na darsa ya 15 ni kinyume cha darsa ya 14. Tayib, kwa hiyo anasema katika upande wa tarjama, naomba uwe na mimi pamoja, uwe sanjari katika kusikiliza haya yafuatayo: kusikiliza misamiati ya Kiarabu, kusikiliza sentensi za Kiarabu na kujua namna maneno yanavyotamkwa. Anasema ad-darsul khamisa ashara, somo la 15. Ad-darsul khamisa ashara, somo la 15. Anasema sahibu alkitab katika hiwar ya baina alfatayat wa Zainaba, alfatayatu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zainab, wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Man antunna ya akhawatu, man antunna ya akhawatu, ni kina nani nyinyi enyi madada? Antunna tumesema ni dhamirun munfasilun mabniyun ala alfathi. Antunna ambayo ni dhamiri iliyojitenga, haikuungana na chochote katika majina au katika vitendo au katika herufi, na ikiwa haikuungana na chochote inakuwa ni dhamiru munfasil, na kama itaungana basi itakuwa dhamiru muttasil, nayo inawahusu wanawake ambao wanasemeshwa. Wale wanawake ambao wanawasemesha wengi utasema antunna, mmoja utasema anti, wawili utasema antuma, watatu na kuendelea utasema antunna. Kama vile katika upande wa wanaume, mmoja ukimsemesha mwanamume utasema anta, wawili utasema antuma, watatu na kuendelea utasema antum. Alfarqu baina antum wa antunna, tofauti iliyopo kati ya antum na antunna kwamba kwenye antum kuna alama ya mim ambayo ndio inajulisha kwamba wanaosemeshwa ni wanaume, lakini kwenye antunna kuna alama ya nuni ambayo yenye shadda ambayo inajulisha wanaosemeshwa ni wanawake. Ihdahunna, mmoja wao, nahnu banatu Sheikhi Abbas, sisi ni mabinti, sisi ni watoto wa kike wa Sheikh Abbas, au sisi ni watoto wa kike wa mzee Abbas. Zainab, ahlan wa sahlan wa marhaba, ahlan wa sahlan wa marhaba. Haya ni maneno matatu ambayo Waarabu huyatumia kama katika takrima ya kuweza kuwakirimu wageni au kumkirimu mgeni yule aliyefika nyumbani, huwa wanayatumia maneno haya, nayo pia yamekaa katika upande wa Kiarabu kama ifuatavyo. Neno ahlan kadhalika sahla, ahla na sahla. Maneno haya mawili kalimata tarhibi, ni maneno ya kukaribisha, maana yake karibu sana, lakini yana maana zake za ndani kabisa, kwa sababu ahal kwa maana ya kustahiq na ahal pia ina maana ya watu, lakini sahla ina maana ya wepesi. Kwa hiyo kalimata tarhibin, ahal, ahlan na sahlan ni maneno mawili ya kukaribisha, na irabu yake wa tu'rab ahla maf'ulan bihi, na inairabiwa hii ahla kuwa ni maf'ulun bihi li fi'lin mahdhufin, kwa kitendo ambacho kimeondoshwa, yani kimenasibisha neno hili kwa kitendo ambacho hakipo. Takdiruhu asabta au halalta, kwa maana asabta ahla au halalta ahla, umewapata watu au umeshuka kwa watu. Na sahla kadhalika wa taqdiru watita, hivyo hivyo sahla limenasibishwa kuwa hali ya kuwa mafu'ulun bihi kwa kitendo ambacho hakipo, na takdiri ya kitendo ambacho kimeondoshwa watita, yani watita sahla, umekanyaga sehemu iliyokuwa nyepesi, umekanyaga mahala palipokuwa laini, umefika kwa watu wako, jisikie vizuri, umekanyaga mahala pepesi, si pagumu. Wa marhaba, na ni sehemu ambayo ilikuwa pana, kwa sababu marhab ni kalimatun mushtaqatun min arrahbi, ni neno lililotoholewa kutokana na arrahab, warahbu huwa alwusu', na arrahab maana yake ni nafasi au pana. Kwa hiyo ahlan wa sahlan wa marhaba maana yake karibu sana, jisikie umefika kwa watu mstahiki nao, Umekanyaga katika sehemu laini, hakuna ususuavu, hakuna. Almuhimu kwamba maneno yanaonyesha upole na huruma. Tayib. Ummukunna ustadhati, mama yenu ni mwalimu wangu. Ummukunna ustadhati, mama yenu ni mwalimu wangu mimi wa kike. Kwa hiyo neno ummu kunna, ummu limefanywa idhafa kwenye kunna, badala ya kuwa ummu antunna, mama wa nyinyi, likawa ummu kunna, mama yenu. Kwa nini? Kwa sababu ile antunna imeungana na jina, na inapoungana na jina kuwa ni dhamirun muttasilun, kama hapo ilipo ummu kunna, badala ya kuwa ummu antunna. Kaifa haluha, vipi hali yake? Ihdahunna, mmoja wao wasema hiya bikhairin walhamdulillah, yeye yuko kwenye kheri, walhamdulillah, na kila sifa njema anastahiki Allah, yeye yuko katika salama. Zainabu, aina hiya al'an? Zainabu anasema yupo wapi yeye hivi sasa? Ihdahunna, mmoja wao anajibu anasema hiya al'ana, yeye hivi sasa, fi Riyadhi, yupo katika nchi ya Riyadh. Ar-Riyadh asimatu Saudiya, Riyadh ni mji mkuu wa Saudi Arabia, ni mji mkuu wa Saudi Arabia unaitwa Ar-Riyadh. Zainab, mata dhahabat, lini amekwenda huko? Mata dhahabat, lini amekwenda? Dhahabat ni kitendo kilichofanywa na mwanamke katika muda uliopita, na alama iliyotujulisha kwamba kitendo kimefanywa na mwanamke ni hiyo ta, inaitwa ta alamatu ta'nithi mabniyun ala sukun. Dhahabat. Lau kama si mwanamke basi ingekuwa dhahaba. Na mata ni ismu istifhami, ni jina la kuulizia. Mata dhahabat, lini amekwenda. Ihdahunna, mmoja wao, dhahabat qabla usbu'in, amekwenda kabla ya wiki. Katika malengo ya darsa alikuwa amezungumzia suala zima la qablu na ba'du, na nikasema kwamba haya yana maelezo yake hasa katika vitabu vya lugha, katika vitabu vya nahwu kama vile Sharhu Qatr an-Nada, utaikuta imechambuliwa qablu na ba'du. Kwa hiyo sitaki kuingia na kujitaaradhi katika hili ili tusije tukarefusha alafu tukapoteza ule mlengo ambao umelengwa. Kwa hiyo dhahabat qabla usbu'in, ameondoka kabla ya wiki. Usbu' maana yake wiki. Zainab, man dhahaba ma'aha, ni nani amekwenda pamoja na yeye? Zainab, man dhahaba ma'aha, nani ameondoka pamoja naye? Ihdahunna dhahaba ma'aha akhuna Ibrahim, ameondoka pamoja na yeye, ameenda naye kaka yetu Ibrahim. Dhahaba ma'aha, ameondoka pamoja na yeye, akhuna Ibrahim, kaka yetu Ibrahim. Zainab, kaifa halukunna, vipi hali yenu? Baada ya kuwa, badala ya kuwa kaifa halu antunna, vipi hali ya nyinyi. Kwa hiyo inakuwa inaungana hapo, inakuwa kaifa halukunna, ni ile ile antunna. Tayib, kadhalika ihdahunna, mmoja wao anajibu anasema nahnu bikhairin walhamdulillah, kama tulivyozungumza. Zainab, fi ayi madrasatin antunna, ni katika shule gani nyinyi mupo? Mupo katika shule gani? Fi ayi madrasatin, katika shule gani? Antunna, nyinyi mupo. Ihdahunna, mmoja wao anasema nahnu fi almadrasati almutawassitati, sisi tupo katika shule ya mutawassita. Zainab, mata ikhtibarukunna, ni lini ikhtibari yenu? Ni lini mtihani wenu? Ni lini jaribio lenu? Mtafanywa lini testi? Ihdahunna, mmoja wao anasema ikhtibaruna ba'da shahrin, ikhtibari yetu, mtihani wetu, jaribio letu, testi yetu baada ya mwezi. Iangalie neno baada, sababu maneno haya mawili qabl na ba'd yanapokuja basi lazima mbele kutakuwa na mudhafun ilayhi. Ima mudhafun ilayhi huyu atakuwa ni mwenye kunuiwa au atakuwa ni mwenye kutajwa kama alivyotajwa hapo. Zainab, adhahabtunna ila almadrasati alyawm, je, mumekwenda shule leo? Nimeegemeza dhamiri ya antunna katika kitendo cha dhahaba, adhahabtunna, adhahabtunna. Kwa hiyo ikiungana antunna na kitendo haitakuwa kunna, itakuwa ni tunna. Badala ya ku utasema tu. Narudia, ikiungana antunna na kitendo itakuwa ni tunna na wala sio kunna. Ikiungana na jina itakuwa kunna, ikiungana na herufi itakuwa kunna. Ihdahunna na'am dhahabna wa raja'na, mmoja wao anasema ndiyo tumekwenda kadhalika na tumerejea. Kwa hiyo hapo anazungumzia raja'na. Rajaa pia ni katika malengo ambayo tumeyachukua, ina maana rajaa amerudi, yarji'u anarudi, rujuu kurudi, irji' rudi, raja'tu nimerudi, raja'ta umerudi, raja'ti umerudi, raja'na, raja'tum, raja'tunna. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum, jazakumullahu khaira.